Upande wetu sisi vyombo vya kusema tuje tukaangalie kwamba sasa hili eneo nataka kuwekeza wenzetu, je, sisi inakuwaje? Sije akawekeza eneo ambalo litatuletea shida kubwa, ambapo tulizungumza tena Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, angalieni sana kwenye hayo ambao mikataba ambayo mtaingia nao. Amezungumza vizuri sana hapo kwamba kuna baadhi ya mambo lazima yaendelee kuwepo vile vile. Sisi watu wa kutambika tuendelee kutambika. Na serikali iruhusiwe kufika, maana msije mkafika mahali mkamuuzia mtu kama vile mmemuuzia mtu nyumba yake. Sasa ukitaka kuja hapa inakuwa shida. Ieleweke kabisa yeye ni mpangaji, na siku yoyote serikali ikitaka kuja ifike. Siku yoyote serikali ya kijiji, serikali ya wilaya, serikali ya taifa ikitaka kuja hapa ifike tu bila matatizo yoyote. Hayo ni ya kuyazingatia sana.
Niseme tu kwamba sisi ama mimi kwa niaba ya wazee wa kijiji cha Banja natoa shukrani nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tuna wageni kutoka makao makuu Dodoma, kutoka ofisi ya Rais. Sasa ala, kumbe na sisi tuna sauti. Na niseme labda sisi tunatoa nafasi maalum au ukaribisho wakati wowote, karibuni Banja. Tutafurahi zaidi kila tukiona jopo kama hili au mfano wa huu linatutembelea baada ya kipindi fulani na kupata maneno kama haya, tunafarijika sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana.
Mwenyekiti kama ambavyo amesema wanatamani na wanahamu ya kuwekeza hapa, kuweka mwekezaji hapa. Lakini mwekezaji huyo lazima akubali amiti na vile vigezo ambavyo kijiji kama ambavyo amesema, halmashauri pamoja na wilaya na taifa wanavitaka. Tuna changamoto sana ya hoteli levy, malipo. Tuna hoteli nyingi, lakini malipo yao ya kulipa halmashauri zile hoteli levy na ada zingine tunakuwa na changamoto nao sana. Kwa hiyo nadhani kwa huyu anayekuja lazima tuweke naye mikakati vizuri kwamba anatakiwa alipe nini na kipi alipe wapi, kipi alipe wapi, na kulipa kwa uhakika ili kijiji kinufaike. Sababu kijiji hiki mpaka wameamua kuweka mwekezaji wanataka kuongeza mapato kwenye kijiji.
Sasa kwa viongozi wetu ambao mko hapa, naombeni sana. Hawa mnaotaka kuwekeza haya, wao yanafanikiwa sana kama kuna ulinzi na usalama. Yaani atafanikiwa mtu mmoja anajua kuwekeza hapa kama ili eneo linakuwa lina usalama. Anaweza mtu aje akawekeza hapa, lakini kwa leo mtu ameibiwa, kesho amepigwa, kesho amekabwa. Hawa watalii watafika hapa. Mwisho atafunga hapa, alafu inakuwa haipo. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa ni ulinzi na usalama. Hayo mengine yote yanaweza yakaja, lakini kama hakuna ulinzi na usalama hakuna kitakachoeleweka hapa. Na sisi ndio sisi. Sisi ndio tunawajua hao wezi. Sisi tuna vijana wetu. Kwa hiyo tunaombeni sana sana sana, imarisheni hilo. Yeah, imarisheni sana hilo. Bila hilo hii nchi yetu hii walioturithisha hao nyuma hao wameturithisha nchi nzuri ukilinganisha na hizi nchi nyingine. Sasa na sisi tuhakikishe hii tuliorithisha na sisi tunawarithisha kwa vile vile, ambapo tunaishi kwa amani, hatubaguani kwa dini, hatubaguani kwa rangi.